Mambo safi.
Na kuona una furaha ambayo imepitiliza.
Nina furaha kupitiliza kisani kwa sababu leo nimemfunga back to back mara nne mtani wangu. Sasa ameonekana nani wa kuitwa mwanaume baina ya mimi na yeye. Tumecheza kandanda safi, refa amewabeba, lakini sisi tumecheza mpira.
Refari,
Refari ametuumiza sana. Amewapatia faulu nyingi, lakini kwa sababu tunacheza mpira wa kisasa, tukacheza mpira wa halali, tukawapiga goli moja.
hisia zako zilikuwaje baada ya ushindi aloufunga Maxi Mpia Nzengeli dakika za jioni?
Mama, ushindi tulikuwa tumeshauzoea Yanga na tulikuwa tunajua lazima tushinde. Na kama uliangalia kwenye clips yangu inaitwa Temba, nilitoa matokeo goli moja au tatu, namba tasa. Nilikuwa na uhakika wa hilo swala.
Ni mchezaji gani siku ya leo aliyokufurahisha zaidi?
Kweli siku ya leo kuna kijana kutoka Zambia, kijana mdogo kutoka Zambia amenifurahisha sana. Amecheza sana yeye pamoja na Mzize kwa sababu wa Yanga, sababu baada ya pasi zao ndio tulipatia goli.
Wa Zambia kuna Chama alafu kuna Musonda, sasa ni yupi?
Kennedy Musonda fundi sana sana sana, Kennedy Musonda, na nampa big hapo na nitampa zawadi yangu, lazima nitamwandalia zawadi Kennedy Musonda kwa kazi aliyoifanya.
Ndio aliyokufurahisha. Kama siku ya leo mvua ilikuwa inanyesha, ilikuwa haijawaogopesha, maana wanasimba walisema ni ya kwao mvua ya leo.
Sisi ile mvua ndio imetufanya tushinde leo, kwa sababu wao walileta uchawi wao mpaka muda kwamba mechi itachezwa wakati mvua inanyesha.
Ile mvua.
Sisi tukafanya mambo yetu na sisi kama wanajangwani, wananchi, timu ya nchi, mvua ikakatika.
Baada ya ushindi wa leo, unaona dalili ya Young Africa kuchukua ubingwa msimu huu?
Yanga atachukua ubingwa mechi ya 22. Naomba unukuu vizuri, mimi natoka mkoa wa Kilimanjaro na uhakika Yanga tunachukua ubingwa mechi ya 22, tunatangaza ubingwa.
Mechi ya 22 mnatangaza ubingwa.
Tunatangaza ubingwa.
Una lipi la kuambia wachezaji baada ya ushindi wa leo?
Ni waongeze bidii, waongeze bidii kwa sababu tunakwenda kwenye mashindano makubwa, mashindano ya klabu bingwa, na dhamira yetu sisi tunaamini, tuna uwezo, tuna nguvu. Kombe la Afrika linakuja Tanzania.
Una lipi la kumwambia Prince Mpumelelo Dube ambao tumeona ni mtu ambaye anakosa kosa sana magoli?
Dube timu waliokuja ni kubwa kuliko yeye. Pale alikuwa Azam ni timu ndogo, na ndio maana hata Yanga tulimuona ni mzuri, lakini Dube hana klasiki sasa hivi ya kucheza Yanga, ya kucheza Young African Sports Club Company Limited.
Dube hana klaski?
Na hata sasa hivi Mungu akipenda dirisha dogo ndiye anaondolewa badala ya Musonda.
Oh, unataka Dube aachwe Ismail Kila.
Aachwe mama, dirisha dogo Dube anaachwa kwa sababu alikuwa aachwa Kennedy Musonda. Musonda anaonekana ni bora kuliko Dube. Tuna uhakika huo.
Baleke je?
Nasemaje? Tunasema waliocheza, Baleke hajacheza. Hatujaona performance yake. Dube kila mechi amepangwa, performance yake sio nzuri, si hairidhishi. Na kocha amejitahidi kumpa mechi, lakini ameshindwa ku maintain au kuendana na kikosi cha Young African Sports Club Company Limited. Timu
Si hata Mzize pia alikuwa hivyo hivyo, mbona hamkutaka aondoke?
asante sana. Mzize ni mchezaji wa nyumbani, alikuwa ni mchezaji wa thamani ndogo, tulikuwa tunamtengeneza awe wa thamani kubwa. Sasa hivi limekuwa jitu. Sio mtoto, sasa hivi ni jitu kwa sababu dunia nzima wanamtafuta Mzize. Wydad Casablanca wametoa 2.5 jana, wametangaza upya.
Wydad kumbe bado anaendelea kumtaka.
Jana wametoa ofa mpya 2.5 B.
Tuiongelee ile save aliyoifanya Screen Protector dakika za mwanzoni. Kwa kweli kwanza ulionaje, ikakufurahisha kiasi gani?
Screen Protector ni goalkeeper bora. Kwa hiyo yule hafai kusifiwa kwa sababu tayari ni bora, kwa sababu amekuwa bora kwenye taifa lake na ameonyesha ubora nje ya taifa lake. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba tumepata goalkeeper bora ambaye kiwango chake ni cha kimataifa. Hata timu yake juzi ameisaidia, wameweza kusonga mbele.
Tofauti wa kipindi cha kwanza na cha pili kwa upande wako umeuonea wapi?
Upande wa wananchi kipindi cha pili cha kwanza tulipata shida kwa sababu kijana wetu alikuwa anatukaba. Princess Dube alikuwa hawezi kuendana na motisha ya timu. Lakini tunamshukuru Mungu, kocha ameliona lile akafanya substitution na tumepata matokeo mazuri.
Kuna namna kama kipa alikuwa ameanza kuaniliwa, Wapa hofu.
Goalkeeper yule ni mdogo sana. Musa Kamara ni goalkeeper mdogo sana na uwezo wake ni mdogo. Uliona mechi na Coastal Union alifungwa magoli yaliyofanana, na leo tumemwadhibu kwamba yeye sio goalkeeper bora, yeye ni mchezaji tu kwenye timu ya Simba, yeye ni mchezaji wa kawaida.
Ushindi wa leo unawapa kwamba inawapelekea taarifa klabu ya Azam FC, maana kituo kinachofuata ni wao.
Mama, kwa Tanzania hii hatuna mpinzani. Sisi tunafikiria wapinzani wa Mamelodi Sundowns, Al Hilal. Kwa hiyo sisi timu za hapa tunacheza tu kwa sababu ni sheria kwamba lazima ucheze ligi ya nyumbani, lakini level yetu sasa hivi ni ya kimataifa.
Neno moja kwa kocha Gamondi.
Gamondi is the big coach na anatakiwa aongezewe nguvu. Tunahitaji wachezaji wawili ili tuweze kuchukua kombe la Afrika, na tutapambana kwa sababu sisi ni wanachama, tunalipa kadi zetu kihalali ili tuweze kupata fedha za kuongeza wachezaji wawili watatu kufikisha fainali kwenye kombe la klabu bingwa.
Shukran sana.
Asante sana.